Nataka utuweke wazi, hiki ni kikundi cha namna gani?
Sawa, ni kweli kumekuwepo na maelezo mbalimbali ambayo labda niseme labda sijui kwa kukosea au kwa bahati mbaya, mengi yameeleza ambavyo sivyo. Mengi maelezo mengi yameeleza ambavyo sivyo. Lakini uzuri wake ni kwamba ukweli huwa unabaki pale pale, hata ukifichwa bado utaibuka. Ukweli huwezi wala huwezi kuuzamisha ukweli kwa sababu utaelea tu, baadaye utaibuka. Na tunasema hata ukweli ukiuchoma hauungui, bali ndio unamulika zaidi. Sasa ukweli wenyewe ni hivi. M23, kwanza tujue nini ni M23. M inasimama badala ya Machi. Machi ni mwezi. 23 ni hiyo tarehe. Machi 23, tarehe 23 ambapo makundi mbalimbali yaliyoko huko Kongo, serikali, makundi yani vikundi vinavyopingana, mnaita vya uasi viko vingi sana. Huko nyuma kuliwahi kufanyika mkataba wa kuwa ambao sasa ulikuwa utambue halisi wa Banyamulenge. Banyamulenge ni Watusi ambao wako upande wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Wanaitwa Banyamulenge, sawa eh? Kutokana na mlima fulani ambao uko kule unaitwa Murenge. Kwa hiyo maeneo yale wakawa naitwa hivyo Banyamulenge wa eneo fulani. Sasa hiyo mkataba ulifanyika Machi 23. Machi 23 na weze watambuliwe. Kwa hiyo wao eti Kifaransa wanatamka M23, sijui vizuri lakini M23 maana yake Machi 23. Ulikuwa mwezi wa tatu tarehe 23 yalipofanyika hayo makubaliano ili viweze kutambulika rasmi. Na Banyamulenge hao sio Watusi wa Rwanda. Ieleweke vizuri sana, sio Watusi wa Rwanda, ni Watusi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakati huo tulikuwa tunasema Watusi wa Zaire. Hivi ninaloongea mimi ni Mnyakyusa. Kuna Wanyakyusa wako Malawi. Kuna Wanyakyusa wako Zambia. Kuna Wanyakyusa hata wako huko Kongo, Wanyakyusa wanaoishi Kongo. Kama ambavyo tunasema kuna Wahindi, si ndio? Lakini Wahindi pamoja na kwamba ni asili yao ni India, lakini kuna Wahindi wa Tanzania, si ndio? Raia kabisa wa Tanzania wako zaliwa Tanzania. Huku ukienda kusini kule kuna Wamakonde ambao wako na ni ndugu wengine ambao wako Msumbiji na wengine wako Mtwara, ni ndugu kabisa, kwa sababu hii mipaka haikuvunja undugu. Kwa hiyo pia kuna Wamakonde wako Tanzania, kuna Wamakua wako Msumbiji, kuna Wamakua wako wengine wameenda mbali. Kwa mfano sisi tunasema Wangoni, lakini Wangoni kwa Wazulu kutoka Afrika Kusini, kama una habari. Lakini ni Watanzania kwa kule wanaitwa Banyamulenge, lakini ni Watusi ambao ile ni nchi yao miaka mingi mingi. Ilikuwa kwa masuala ya ubaguzi yapo, lakini toka enzi na enzi hiyo unaosikia Rwanda, Burundi, sijui Tanzania, sijui Kenya, ni mipaka waliochora wakoloni. Lakini kuna Wamasai wanaongea Kimasai wako Kenya, kuna Wamasai wanaongea Kimasai wako Tanzania, ni Watanzania na wana undugu, hawajazuia mipaka. Hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Tuelewe tu kwamba Watusi walioko Kongo ni Wakongo, kama ambavyo Wazulu walioko Tanzania ni Wangoni. Kabisa kabisa. Kwa wanaonekana kama vile ni hapana, wa undugu huko kote kote. Mimi nina ndugu zangu wako Zambia na ndugu zangu wako Malawi, Wanyakyusa kabisa, ambao tunasalimiana tunapishana. Kuna Wamanyema wa Tanzania, kuna Wamanyema wako Burundi, Wamanyema wako Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo hiyo ieleweke vizuri, isije ikafikiri M23 ni Watusi wa Rwanda. Hapana, wale ni raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini walikuwa wanabaguliwa sana sana sana, kusema kweli. Na mahusiano sasa yao ya kindugu wakawa wanaonekana kama ni Wanyarwanda. Kwa hiyo wakawa wanapigana kutambuliwa, wajue kwamba sisi ni raia wa Kongo, tuna haki ya kuwa Kongo. Kwa hata kule Tshisekedi kuwaita wa afya na makosa.
Ana makosa kabisa. Wale ni wazalendo ambao wanapinga kubaguliwa. Wanaona ile ni nchi yao, hawawezi kuondolewa, wanakataa kabisa. Sasa kuna watu ambao wanasema sisi ni Wakongo, hawa ni Watusi. Hapana, hao wanaosema Watusi ni Wakongo pia. Huwezi ukasema sisi ni Wanyakyusa, hao ni wa Malawi. Hao ni wa Malawi. Wapo kweli Wanyasa, Wachewa ambao wanaishi huko, lakini ni Watanzania tunao. Unayemwona Karume ambaye alikuwa rais wa kwanza wa Zanzibar, asili yake ni Malawi. Mwinyi ambaye rais wa Zanzibar mpaka na mtoto wake na akawa rais wa Jamhuri ya Tanzania, amezaliwa huko Kivule huko, ni mtu wa Mkuranga, maeneo wakati Mkuranga. Alitoka huko, lakini anatambulika kama Mzanzibar na watu kule wanatambulika kama Zanzibar. Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tuseme ukweli, M23 ni Watusi wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, wanaongea kweli Kinyarwanda, ni sahihi. Kama ambavyo tunao Wamasai wa Kenya wanaongea Kimasai, tunao Wamasai wa Tanzania wanaongea Kimasai, lugha wanaelewana vizuri kabisa. Hilo lieleweke vizuri kabisa, wasionekane kwamba ni Watusi kutoka Rwanda wameingia Kongo wanataka labda madini wanaiteka. Hapana. Kama ni kusaidia kwa maana ya kijeshi, wanapata msaada wote wa kijeshi. Hata taifa la Kongo, jeshi la Kongo lina wanajeshi wanaosaidiwa na nchi zingine, tukiwemo sisi wa Tanzania. Wako Afrika Kusini, wako ambao ni wa Malawi, wanajeshi wanalisaidia. Kwa wengi wengi wanapigana, wanatafuta msaada popote. Hata Hamas ambao wanapigana na Wayahudi kule, kama unavyojua, wanapata msaada mkubwa sana kutoka Irani, si ndio? Lakini hawajageuka kuwa Wairani, hapana. Sio Palestina. Hamas ni wa Palestina, kile kikundi kile ni cha Wapalestina. Wanawezekana kabisa wakawa wanatafuta mali msaada mahali popote pale ili waweze kutambulika. Lakini pia kwa swali lako ulilouliza, maelezo yanayoeleza ya wengi inaonyesha kama vile ni nchi ya Rwanda ambayo ndio inapigana kule. Hapana, ni Wakongo wanaopigana, wanaotaka haki zao zitambulike, wasitengwe. Ndio.
Na hii dhana sasa ya kwamba wale M23 ni watu kutoka ama ni kikundi kutoka Rwanda, na imeonekana pia rais wa Rwanda akitupiwa mzigo juu ya lawama kile ambacho kinaendelea pale ama kilichokuwa kinaendelea Goma. Hii imekaaje Bwana Gwandumi?
Kwanza hilo mimi nafikiri lingekuwa jambo la aibu, kwa sababu hata Tshisekedi anatambua kwamba wale ni Wakongo wanaotambuliwa rasmi toka huko miaka enzi na enzi kwamba ni Wakongo walianza kuishi. Ni kama nilivyosema hivi, mpaka walichora chora tu wakoloni, walichora chora tu, lakini wako kule. Kwanza kumtupia lawama, mimi nilikuwa nafikiri kama una matatizo kwenye familia yako, watoto wako wanakusumbua, wapo ambao unawaona ni waasi, uwezo kama unamlaumu jirani kwamba watoto wangu wako hivi kwa sababu ya wewe jirani. Mimi nafikiri ni wewe unayopaswa kukaa pamoja na watoto wako kuweza kutatua matatizo yaliyojitokea, yaliyotokea ndani, badala ya kumsingizia jirani. Badala ya kwanza kumsingizia jirani, hapana, ukae vizuri na watoto wako. Kama wanaamini sana kwa jirani, basi labda kuna udhaifu, wanaenda wanakula kwa jirani. Kuna udhaifu, wanasaidiwa na jirani. Maana udhaifu uko ndani, kwa nini wewe usiweze kusaidia na kukaa pamoja? Kusema ukweli, alipaswa Tshisekedi, na wengi ndivyo tunavyosema, kwa sababu wanasema M23 ili pia tuishike, wanasema M23 au M23, lakini kuna vikundi zaidi ya 100 ya watu huko mashariki ya Kongo, zaidi ya 100, 120 kama sikosei. Viko vingi kweli kweli, mpaka na Mai Mai viko vinavyopigana wakitaka haki zao, viko vingi sana. Ni kwamba hiyo ndio inasemwa tu, lakini wako wengi mno, wengi mno. Lakini pia kama unakumbuka, alikuwepo mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Kongo, CENI, anaitwa Corneille Nangaa. Huyo ni Mkongo, lakini yuko pamoja, amejiunga na M23, kama una habari. Amejiunga, yuko pamoja naye Corneille Nangaa.
Ni Mkongo. Alikuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Kongo CENI, na alisimamia muhula wa kwanza wa Tshisekedi alipochaguliwa, na wakaingia katika ugomvi mkubwa na chama cha Lamuka cha Martin, kama unamkumbuka, wanasema Matee wao wanaita, lakini inakuwaje sasa Corneille Nangaa anaungana na M23? Kwa sababu anajua ni Wakongo wanadai haki zao kabisa, wanatengwa. Sasa tuseme naye huyo ni wa nchi nyingine. Waasi walioko kule ni Wakongo. Ilipaswa Tshisekedi badala ya kuita waasi, badala ya kusema mimi sikai pamoja nao, kuna Umurau Rwanda, angekaa kwanza ajenge, atengeneze nyumba yake ndani kwake, apatane na makundi yote, wakae pamoja, watatue, wasikilizane, kwa sababu hata siku moja mtutu wa bunduki haujawahi kutatua mgogoro. Sana sana unazalisha mgogoro mwingine au maumivu. Hata siku moja. Ndicho kinachoendelea sehemu zote ambako wanatumia mtutu, ila pasipo kukaa mezani hakuna msaada wote. Niseme ukweli kwamba hata sasa hivi tunaona kwamba Wapalestina wanafunguliwa mateka, Waisraeli wanatolewa kwa sababu ya mazungumzo waliokuwa wanakaa mezani pamoja kule nchini Qatar. Ndio yameleta matunda haya, sio mtutu wa bunduki haujaleta hayo matunda. Ndivyo ilivyokuwa hata kule Angola ambako kulikuwa na ugomvi mkubwa sana kati ya chama cha MPLA pamoja na UNITA chini ya Savimbi. Ilimwagika sana damu, lakini walipoamua kukaa meza moja kwanza kutatua kwamba sisi ni wa Angola wote, hebu tutatue ni matatizo gani, sisi tuna matatizo haya tuna, wakasikilizana wakaridhiana, ndiyo yanayoleta amani, sio mtutu wa bunduki ambao pia hana wanajeshi wa Kongo hao, kama umesikia, wanajiunga tena na M23, wanasalimu amri, wanaenda Rwanda. Kama wanajeshi wengi wa Kongo wameenda Rwanda, wameenda Rwanda, hao ambao wanawategemea haiwezi kusaidiwa. Lakini pia huyo Tshisekedi jeshi lake kwa jinsi lilivyo, ambao hawapati mishahara miezi kadhaa, muda mrefu, pengine mpaka miaka miwili, unakufa ule morali au motisha, na ndio maana inabidi aombe majeshi mengine kama SAMIDRC, yani majeshi ya kutoka SADC. Aliwahi kuomba hata kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC, akawafukuza Tshisekedi. Kwa hiyo mwenyewe kama mwenyewe hajitoshelezi, kwa maana kwamba nguvu za kijeshi hana, lakini hata angekuwa nazo, kama nilivyosema, sio zinazotatua migogoro, isipokuwa kukaa meza moja. Mimi ningemwomba akubali kukaa na M23, kuwatambua kama ni Wakongo hawa, wanaye madai yao, watatue hayo. Hakuna mtu yeyote atakayefyatua risasi.
Mr. Gwandumi, nguvu ya kundi la M23 inatokea wapi? Wanapata wapi nguvu ya kuamini kwamba pengine hata jeshi la Kongo hawawezi kuwafanya kitu chochote?
Mara nyingi tunasema kwamba mtu anayeonewa, hata saa zingine ukiamua kumfukuza paka, akikuta hana pa kwenda, unamfukuza huku na huku, anakugeukia wenyewe na anakuparura wakiwa wamekwama, wakiwa wametengwa muda mrefu. Lakini mimi nasema sio nguvu za M23 ambazo zinasambaratisha au zinawawezesha kuweza kuteka hayo maeneo mengi, ni udhaifu wa jeshi la Kongo. Uelewe, ni udhaifu wa jeshi la Kongo, kama ambavyo nachambua kwenye mambo ya siasa. Nasema CCM mara nyingi inashinda, si kwamba labda ina nguvu sana. Upinzani ni dhaifu mno. Unajua mtu ambaye ni dhaifu unaweza hata ukamaliza kwa kumtandika na ubua akadondoka hapo, kama mlevi, kama unasukuma mlevi. Hebu fikiria, wanajeshi wanavua nguo, wanavaa, wanajichanganya na raia. Fikiria hapo. Wanajeshi wanaenda wanasalimu amri kwa M23. Wakati tu imepigwa tu mzinga tu, wakisikia tu tayari wanaanza kusalimu amri, tayari wanaingia kwa raia, tayari wanaomba. Kule kuna makundi ya majeshi mengi, yamo ya SADC kama nilivyosema, yamo ya MONUSCO, yako kule majeshi ya kulinda amani ya Umoja wa Mataifa takribani miongo mitatu hivi. Lakini pia kuna jeshi linaitwa la Wazalendo, wanasema tunapigana, hatujui hata chakula, hatuna vifaa, hatuna silaha, wananyosha mikono. Kwa hiyo M23 si kwamba wana nguvu sana, ila hata wakiweka tu jeshi la Kongo linasalimu amri, wananyosha mikono.
Kwa ule udhaifu ule, na kwamba mule ndani, kumbuka kwamba mule ndani wapo ambao wanawaunga mkono M23, wapo wanaojiunga wanakuwa pamoja nao. Kwa nguvu za M23 zinatokana kwa sehemu kubwa na udhaifu wa jeshi la Kongo ambalo linakaa pengine mpaka miaka miwili hawajalipwa mishahara, hawana vifaa, hawana uniform. Kwa hiyo kwa kupigwa tu risasi ni kunyosha mikono, na kwa hiyo wale wanateka. Ndivyo ilivyotokea hata wakati Kabila anamng'oa Mobutu, kwa sababu jeshi lilikuwa jeshi halipo, ni dhaifu mno. Lakini Kongo ni sehemu ambayo kuna rushwa sana, mtangazaji, rushwa kubwa ya viongozi wa kule, usaliti mkubwa kweli kweli upo, ambao wanajihusisha na uchimbaji madini, wanakuwa pamoja na hao M23, wanauza na kupata silaha nyingi huko katika maeneo walioyadhibiti. Kinshasa iko mbali sana, kilomita zaidi ya 2000. Yaani unatoka Dar es Salaam unakwenda mpaka Bukoba, unarudi tena, ndio labda unafika kutoka Kinshasa unafika Goma kwa mfano. Ni nchi kubwa sana ya Kongo ambayo kuna sehemu zingine ambazo huwezi kudhania kwamba kuna amani, mambo yanaenda vizuri. Sasa watu wako Kinshasa kule wanakula raha, serikali imekaa kule, lakini wametelekeza sana sana nguvu ya kuweza kuwasaidia walioko mashariki. Watu wa mashariki wako kando kama vile sio wa Kongo. Nikwambia hata chakula kinatoka Rwanda. Chakula wanachokula kinatoka Rwanda sehemu kubwa. Amini usiamini. Kwa hata kwa kuponea wakimbizi sehemu kubwa, mbali na makambi ya ndani kwa ndani, tunaita internally displaced persons, IDPs, waliomo ndani wengi wanakimbilia Rwanda, ndiko wanakoponea. Hata wanajeshi wa Romania zaidi ya 200 walikimbilia Rwanda, walienda kule. Hebu fikiria hivyo kwamba viongozi wamekuja, wameshindwa kuweka amani, wameshindwa kuweka nguvu mashariki, wako kule Kinshasa wanakula raha makao makuu, wametelekeza mashariki ya Kongo. Ndio.
Tumemsikia msemaji wa M23 akizungumza kwamba baada ya kutoka Goma sasa wanautafuta mji mkuu wa DRC. Pengine tutegemee chochote kinaweza kikatokea hapa katikati?
Kwa sasa hivi wanaenda Bukavu, bado hawajaikamata Bukavu, wanaenda ambao ndio mji wa pili wa ukubwa mashariki wa Kongo.
Wanaenda Bukavu.
Mji wa kwanza ni Goma, wameshauchukua. Sasa wanaenda wa pili ambao ni Bukavu, ambao ndio mji mkuu wa Kivu Kusini. Huku walikotoka ni Kivu Kaskazini. Kwa bado hawajashika Kinshasa. Lakini tukumbuke pia kuna muungano wa mto Kongo, Congo River Alliance ambayo inaongozwa na Corneille Nangaa, ambaye yeye alishatangaza tu kwamba hii serikali haifai, inabidi ing'olewe, na tayari kajiunga na M23. Nafikiri hicho kinaweza kafuata, kwa sababu wengi sasa wanaona kwanza ni wazuri, wanaweka mambo vizuri, Goma amani inaanza kurudi, hakuna tena risasi. Kwa hiyo mpaka wengine wanasema wanajeshi wa serikali wasije, kwa sababu wakija kutatokea mtiti hapa, kutatokea tutaanza kuhangaika. Wasije mradi tu hawa M23 hawaharibu chochote tena kinachohusiana na wananchi, kwa sababu wananchi mwisho wa siku wanaotaka amani, iwe imekuwepo jeshi la serikali au la M23, mradi amani, ndivyo wanasema. Kimya wanaita wa Kongo. Sisi tunataka tuikale kimya, manake tukae na amani, ndivyo wanavyoongea Kiswahili cha Kongo. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwa kuungana na Corneille Nangaa ambaye anataka kumuondoa madarakani Tshisekedi, anaweza akashirikiana nao wa M23. Kama nilivyosema, M23 wanasaidiwa pamoja na jeshi la Kongo, wengi wana si tu kwamba wanasalimu amri, lakini wanajiunga nao na wanataka wamng'oe. Kwa hiyo hizo mbinu zipo, sidhani kama wanaweza wakafika sasa, kwa sababu kuna juhudi kubwa za kwamba vita hivi visitishwe. Na kama Tshisekedi atakubali kukaa pamoja na M23 na vikundi vingine vyote vya waasi, watatue matatizo yao ya ndani. Kama nilivyosema, hawawezi kwenda Kinshasa kabisa, watambuliwe tu kwamba ni Wakongo nao, wasitengwe, wawe pamoja, washirikishwe, kwa sababu mwisho wa siku, mtangazaji, sisi ni Waafrika, Afrika ni yetu sote. Uwe Afrika Kusini, uwe Nigeria, Uko nyumbani kwako Afrika, na ndio maana tulipenda wengine kwamba Afrika iwe nchi moja. Hii nchi vingine hivi walivyochora wakoloni wafute, yabakie tu kwa maeneo, lakini nchi yetu ya kuliingia ni Afrika. Tuzungumzie ukombozi wa Afrika, kupambana na umaskini tulio nao, kupora madini, kuwa nyuma katika maendeleo ya kiteknolojia, lakini sio kwanza kukaana mipaka kwamba wewe Mnyakyusa wa Malawi nenda kwenu, sijui wewe ni Mnyakyusa wa Tanzania unafukuzwa Zambia, nenda kwenu Zambia, kwenu Zambia, kwenu nenda kwenu Tanzania. Kwetu ni Afrika, tuijenge Afrika moja ili tuwe na uhuru wa kwenda popote. Na tayari kuna nchi ambazo zimeanza kufuta hata visa kama unasikia Ghana, Benin na maeneo mengine, Senegal, Kenya imetangaza Waafrika ni nyumbani. Hapo ndipo tutakuwa kwa na nguvu kuliko hivi tulivyogawa gawa vipande na wakoloni. Watambuliwe Banyamulenge, M23 au Watusi walioko Kongo kwamba ni Wakongo, kama ambavyo mpaka tuna watu kutoka India kama ulivyosema, wamekuja humu Tanzania, wamezaliwa humu, wanatambuliwa ni Watanzania. Hatusema nenda kwenu India. Huo ni ubaguzi mbaya kabisa. Akae nao pamoja, waijenge Kongo pamoja.